Nina ujumbe wa Patrick Aussems ambao haujafikisha hata masaa 24.
Chezi na pamba hii.
Na wakati tunazungumza hapa tumegusagusa mambo ya uongozi nini, sijui kocha apewe kila kitu. Patrick Aussems jana aliandika 11 official Premier League games, 1 loss, 3 draws and 7 wins, so 24 points and second position at the rank. Sawa bwana, obvious the decision which has been taken is not about results. It has been a pressure to coach this group of players, but it was a daily nightmare to work with this extreme unprofessional management. Unprofessional. Kuna kocha aliondoka akasema viongozi wa hiyo timu ni
Ni huyo huyo.
Huyo huyo.
uneducated.
Ni huyo huyo, ni huyo huyo.
Huyo huyo.
Uneducated hii ni kwa pointi moja ya kwenye history. Ukipigwa uneducated.
Ilikuwa unyama sana hiyo.
Nikiishia hapo tu, anasema it has been a pressure to coach this group of players, but it was daily nightmare to work with this extremely unprofessional management. Huyu ni kocha Patrick Aussems ameandika hivyo kwenye moja ya mkeka wake baada ya kuondoka Singida Black Stars Elbow.
Neno unprofessional linazunguka sana kwenye ligi yetu kwa sababu viongozi wanaamini wanajua wanavyoshinda mchezo. That's why.
Nasikia hata Kariakoo juzi hapa.
Ufundi unaweza ukauleta wewe, unaamini wachezaji siku tatu kabla wanatakiwa waishi lifestyle fulani, lakini rais wa timu akawaita akakaa nao wachezaji kwenye nje ya programu yako akawaambia watashindaje mchezo, na wakarudi na mentality hii mechi haikuhusu.
Au naambiwa kocha, hii mechi wewe haikuhusu.
Ama wachezaji watatu wakaombwa kutoka kambini wakutane sehemu fulani kwa ajili ya kucheza mechi au kufanya mazoezi ya kutoa taulo au kufanya mazoezi mengineyo ya rehearsal, yani zile rehearsal za nje ya uwanja, namna ya kuzifanya.
Wakacheze mechi.
Kwa hiyo mwalimu inakuharibia mwisho wa siku, hata unapofukuzwa una namba nzuri. Umeona ameanza na namba alafu akamaliza unprofessional.
Ameanza na numbers, yes.
Maana yake ni kwamba zile namba hazithaminiki kwa sababu wanaamini hukuwa unashinda kwa ufundi, kuna njia ya kushinda.
Na hapa sikaandika kwamba kilichofanyika, nimefukuzwa, maamuzi yaliyochukuliwa sio kwa matokeo.
Yes. Yes. Hayahusiani na matokeo kwa sababu kila kitu ni kizuri kwenye matokeo, hata kama sio 100%, kilikuwa kinaruhusu kuanzia 70% kwamba huyu mwalimu yuko in the right track, lakini unprofessional ni kwa sababu hawathamini ufundi wa mwalimu ama mbinu za mwalimu, wanaamini kuna njia ambazo wao wanatumia kushinda.